Mchezo umemalizika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club wakiendeleza uteja kwa watani wao Young Africans. Unadhani kiufundi walikuwa wapi bora Young Africans na Simba walikuwa wapi dhaifu? Ubora wa timu zote mbili na madhaifu ya timu zote mbili. Kwanza tumeshuhudia mchezo wa aina gani kabla ya kutupeleka huko?
Kwangu mimi ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili. Tukianza na Young Africans, namna ambavyo imeuanza mchezo, walikuwa ni kocha aliweza kuangalia namna gani ambavyo Simba anaweza kuingia kwenye mechi ya leo baada ya warm up, kwa maana kwa sababu kwenye warm up kuna wataalamu ambao pia huwa wanatazama na kusoma zile tu movement ambazo zinakuwa zinaendelea uwanjani, namna ambavyo timu inafanya mazoezi, akajua namna gani ambavyo utaingia na taarifa ikamfikia kocha. Kwa hiyo Miguel Gamondi ilikuwa ni ngumu kumtafsiri kocha wa Simba Fadlu Davids namna gani ambavyo ataingia, lakini kwake kama ambavyo alisema kwenye interview ya mwisho, haitokuwa ngumu yeye kuibuka mshindi, na ndivyo ambavyo imekuwa. Mechi zaidi imeamuliwa na mbinu za makocha pamoja na ubora wa wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukilitazama hata goli namna ambavyo limefungwa, kuna nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa ambazo naamini kama wachezaji wangeongeza umakini zaidi huenda mechi isingemalizika hivi. Lakini kuna makosa ambayo pia tulikuwa tunaona ndani ya mchezo kutokana na namna refa ambavyo alikuwa anayatafsiri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni 50-50 kabla ya Young Africans kuibuka na ushindi, kwa maana kabla ya kufunga. Na ndio maana hata mashabiki wa Simba namna ambavyo umewasikia, sio mashabiki ambao wameonekana sana kuilaumu timu yao namna ambavyo imecheza, kwa sababu kwa asilimia kubwa waliweza kutimiza majukumu yao mama. Wachezaji walicheza vizuri, lakini ubora wa Young Africans ndio umekwenda kuamua. Nafasi moja ambayo wameipata wakaweza kuitumia. Kwa hiyo yote kwa yote tumpongeze Miguel Gamondi na kikosi chake namna ambavyo walikwenda kumpa challenge Fadlu pamoja na timu yake.
Yes, Simba walikuwa bora wapi na walikuwa dhaifu wapi kwenye mchezo wa leo?
Kwanza walikuwa bora kwenye maeneo yote, kwa maana kuanzia kwenye goalkeeper nadhani wamepata mtu sahihi, lakini angalia namna ambavyo Chamou Karaboue alikuwa na uwezo ama anadhihirisha ule ubora alionao kwa kuwafanya Young Africans wasitumie zile nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza kabla ya kupata goli. Ameonyesha uimara mkubwa sana ye pamoja na Chef Ondo Malone, lakini zaidi ukimpongeza Fadlu pamoja namna ambavyo aliweza kutoa zile mbinu zake kwa wachezaji wake. Dibla Fernandez kwenye eneo namba 6 na namba 8 alivyoanza na Mzamiru Yassin, nadhani kabla ya Mzamiru kutoka ulikuwa unaona partnership ambayo ulikuwa unatarajia muda yoyote inaweza kufanya kitu ambacho kitainufaisha timu, lakini isivyo bahati Young Africans waliendelea kuimarika. Akaweza kufanya mabadiliko ya kumtoa Mzamiru, anaingia Steven Okejepha ambaye amekuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye lile eneo la kati. Lakini mtu pekee ambaye nilikuwa namtazama zaidi kama miongoni mwa wachezaji hatari ni Joshua Mutale. Na tulikuwa tunaona movement zake ambazo alikuwa anazifanya kuelekea kwenye zone ya mpinzani kwa maana Young Africans. Lakini kuna kitu ambacho anakikosa. Ubora nao wa kutoka na mpira kwenye eneo moja kwenda eneo lingine, anaweza kupunguza wachezaji kupita ndani ya msitu, lakini zile zao lake la mwisho limeonekana lina madhara kwa timu pinzani. Kwa nadhani Fadlu ameweza kuliona hilo na kuna kitu kikubwa ambacho atakwenda kumuongezea kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini tumtazame kijana Idun Balua, kuna kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya ukimjumuisha pamoja na Jean Charles Ahoua. Lakini eneo pekee ambalo mimi nalitazama kwa upande wa Simba, wana Steven Mukwala ama M number 9, Steven Mukwala ukipenda muite hivyo, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini kwa namna ambavyo anacheza kwangu mimi namtazama kama sio mchezaji ambaye atafunga magoli mengi kwenye huu msimu kutokana na namna anavyocheza, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawasimami kwenye eneo moja, anataka kutokea pembeni, anataka kurudi nyuma, kitu ambacho kuna nyakati ambazo mipira zilikuwa zinakuja kwenye eneo lile na linamkuta hayupo.
Unaweza kusema kwamba sio proper number 9.
Yes, kwa namna ambavyo nimemtazama, nadhani kama Fadlu ataenda na kwenye mechi zake ambazo zinafuata ataenda na two double striker, inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa sababu atampata faida ya kuwa na Fred Funga Funga na Steven Mukwala. Kama ataanza nao wachezaji wawili, kitu gani ambacho atakipata? Kwanza atakwenda kuwafanya wachezaji wa relax kwenye lile eneo la namba 9, kwa sababu atakuwa na Fred ambaye anaweza kusimama kwenye eneo la namba 9, lakini ana Steven Mukwala ambaye anaweza kwenda kuombea mipira pembeni na kuingia ndani. Kwa hiyo kama atakwenda kufanya mabadiliko kumpumzisha kijana Ibn Balua, kwangu mimi inaweza ikawa ni machaguo sahihi ya kocha kuweza kumnufaisha kwenye mechi ambazo zinakuja kuliko ambavyo atamtumia Steven Mukwala. Na ndo maana hata baada ya Steven Mukwala kutoka, manake kocha aligundua kabisa kuna kitu ambacho anakikosa, akamtoa Steven Mukwala akaingia kwenye Kibu Dennis ambaye kwenye eneo namba 9 amekuwa na uhodari mkubwa kufanya hivyo. Anamuingiza tena Fred kwenye eneo namba 9, then Kibu anatokea pembeni. Kidogo kuna uhatari ambao tayari Simba alikuwa anaupeleka kwenye zone ya Young Africans. Kwa hiyo nimpongeze Fadlu kwa hiki ambacho amekionyesha, ikiwa ni mara yake ya kwanza anakutana na Young Africans ambayo iko kwenye ubora mkubwa ambao ulikuwepo pia hata msimu uliopita, na baadhi ya makocha ambao walipita uliweza kufunga idadi kubwa ya mabao. Mtu kama kocha ambaye amepita, kwa maana ambaye anafungwa goli 5, ni nani huyu?
Robertinho alikuwa Robertinho Alveira.
Robertinho pamoja na hata
Abdelhak Benchika alifungwa 2-1.
yes. Kwa hiyo unaona kitu ambacho amekionyesha hii leo Fadlu ni kikubwa sana, maana yake kinajenga matumaini kwa mashabiki wa Simba, na ndio maana ukuona kwamba mashabiki wa Simba wanatoa lawama kubwa sana kwa namna ambavyo wamewatazama wachezaji wao pamoja na kocha wao.
Yes, unadhani sasa bwana Fadlu aongeze nini au afanye maboresho aina gani kuhakikisha kwamba kikosi chake anatoa kile ambacho anaamini vijana wake wako nacho?
Kwanza na vipaji vikubwa vya wachezaji ambao wana umri mdogo. Kwa hiyo ni mapema kuweza kusema Fadlu ameweza kuto kuendana na falsafa ya timu kwa sababu ni mara yake ya kwanza kucheza mechi, na kiwango ambacho amekionyesha kwangu mimi siwezi kumlaumu zaidi, nitapongeza ubora wa Young Africans. Na kwangu mimi nilisema kabisa ni mapema sana Young Africans, kwa maana Simba kwenda kukutana na Yanga ambaye tayari ana ubora mkubwa kwenye msimu uliopita hata msimu huu, kwa sababu hata idadi ya wachezaji ambao Yanga amewasajili kina Prince Mpumelelo Dube wanalijua vizuri soka la Tanzania, wanajua falsafa ya timu ya Young Africans. Kwa hiyo kwao sio ngumu kuingia kwenye mfumo wa kocha kuliko ambavyo Fadlu yeye atalazimika kuwafanya wachezaji waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi nadhani uwanja wa mazoezi kwa hivi sasa utakuwa ni mpana kwa Davis kuweza kudhihirisha ubora wa wachezaji alionao pamoja na ubora ambao nao. Kwa hiyo kwangu mimi mabadiliko ambayo nimeyasema tu labda ni hayo ya kuanza na double striker, lakini kwenye eneo la katikati ambako kumekuwa ni muhimili wa timu, nadhani Steven Okejepha anastahili kuanza kwa kile ambacho amenionyesha kipindi cha pili.
Yes.
Yeah.
Moses Kamara, nyanda wa mpira, kwa namna ambavyo amecheza dabi yake ya kwanza, mechi yake ya kwanza ya kimashindano, lakini ni dabi dhidi ya mtani ambaye amekamilika. Unadhani ni ushindani gani hasa unaenda kutokea kwenye eneo la goalkeeping, hasa pale ambapo Ayub Blackred pia atarejea?
Kwa sasa Ayub Blackred nadhani kwa hiki ambacho amekiona hii leo tu anajua mpinzani ambaye anaye hivi sasa ni moja kati ya wapinzani ambao wana kiwango kikubwa sana. Amelidhihirisha hilo japokuwa ameruhusu goli, lakini kwangu mimi alistahili hata kuibuka man of the match kwa upande wa Simba, kwa maana ukiachana na upande mwingine wa Young Africans. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa, ana ile hali ya kujiamini, lakini pia unaona namna ambavyo anadaka ile mipira. Amekuwa ni moja kati ya makipa ambao wanaanzisha mashambulizi, mipira yake imekuwa na macho. Kwa hiyo nadhani Ayub Blackred amepata mpinzani sahihi ambaye anakwenda kumpa changamoto kwa msimu huu.
Yes.
Yeah.
Kwa kumalizia, Simba wana haki ya kushangilia licha ya kufungwa siku ya leo.
Hata kama watu shangilia, lakini nadhani wanatakiwa kujipongeza kwa hata haya matokeo ambayo yamepatikana, kwa sababu mpinzani ambaye wamekutana naye leo kama hawakuwa bora wangefungwa magoli zaidi ya haya.
Nataka nikuulize swali la kichokozi binafsi. Uliamini kwamba Simba endapo atafungwa atafungwa goli moja tu, ama uliamini Simba anaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo?
Mimi zaidi mechi nilikuwa naitazama, na kabla ya mechi nilisema, niwe muwazi, nilisema mechi inaenda penalti. Na kuna matukio ambayo baadhi ya mashabiki wanalaumu. Kuna mkwaju wa penalti ambao Simba amenyimwa dakika ya mwisho. Huenda angepewa, angeweza kutumia na kwenda kwenye hiyo hatua ambayo nilikuwa naiona, lakini yote kwa yote ni wapongeze Young Africans kwa hiki ambacho wamekionyesha, lakini kuna timu kubwa, kuna timu bora inakuja.
Ambayo inakwenda kuwa timu tishio sana kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu.
Bana, shukrani sana Yusuf.
Asante.